Kubwa sana jicho. Wangapi wataingia motoni kwa sababu ya macho yao tu kuangalia haramu? Macho yatakuwa yanaangalia haramu, hayapendi kuangalia halali. Na kugeuza jicho ukaiona haramu inataka ujasiri wa kweli kweli. Ukisikia kupambana na nafsi, hapo ndo unapambana nayo kweli kweli. Tumechoka mitaani na wapiga bodi wanaitwa kozimeni. Watu hawana raha majumbani mwao kwa kuchunguliwa na viumbe wenzao, wanadamu wenye akili timamu tunawasema, lakini hutumia macho yao hayo kwa kuchungulia watu majumbani, na mpiga bodi au mpiga yo kozimeni wanaita. Maana jambo baya mnajide kujitia maneno, nyie mnachungulia watu. Mtu akikaa ndani mwake hana raha, na mtaa huu mbaya huu, huu mara unachunguliwa. Watu wanapata matatizo ya afya kwa kuzuia vyeo vyao, kuhisi kama anachunguliwa. Wanajiita kozimeni. Wengine huranda na madumu, wakajidai mtaa huu maji shida, kumbe akipata nafasi kachungulia kwenye dirisha watu. Hana matatizo ya kuiba yeye. Yeye matatizo yake basi, yeye tatizo lake kubwa aangalie tupu za watu wengine. Na mpiga bodi sawa sawa na mwanga. Mwanga hapendi umuone, akuone wewe tu, na mpiga bodi ndio hivyo hivyo. Macho ya shalemaa, mtu utafikiri labda fundi saa, kijicho kinakwenda hivi kwa kuchungulia. Macho yatawapeleka watu pabaya. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atukinge na shari za macho. Na ndio maana ikafika muda watu kwa shari za macho, wengine tayari wametafuta television kwa uchu wa macho yao yanavyopenda kutizama. Kila wakati wako kwenye television yenye kuonyesha mambo machafu na filamu zenye kuonyesha mambo machafu, hizo ndo wanazozipenda. Mtu akilala macho yamevimba kwa kutizama tupu za watu wengine wa nchi nyingine. Kuna wengine hata tukitizama simu zao zina watu wachafu. Kama tutasema simu zote ziwekwe hapo, zitizamwe katika memory yake, ziangaliwe mna nini, mtu amerekodi jambo gani. Unakuta amerekodi mambo machafu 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 machafu, hayafai. Tuko wapi? Halafu eti imani ipo hapa. Atakapotizama tu mtu utupu wa mwingine ambaye hahusiki naye, basi pale pale fahamu zinaondoka, baadhi ya fahamu zake. Wengi wetu sasa hivi fahamu zinakufa kwa sababu ya kuona mambo machafu na tupu za wanawake wengine, kama sisi wanaume, na nyinyi hivyo hivyo, hata hao wanawake wenzenu mkiwaangalia lazima, na hao wanaume wenye kushusha suruali mpaka huko. Ndio maana ukakuta watu wamekuwa vichwa vyao havifanyi kazi tena, kila tukihifadhi inakuwa tabu, mazingira yamekuwa magumu, na mwanadamu akizoea kuona tupu, hakuna chengine kitakachompelekea isipokuwa mwanadamu huyo atakuwa na moyo mgumu. Na ndio maana hawana kazi makafiri, wanachojua tukiwapeleka watu wenye kwenda utupu katika nchi, au tukiwaamrisha watu wende utupu, tukiwafanyia mambo mpaka wakayakubali, tukawapelekea suruali, wanawake wakavaa suruali, Tukawapelekea vitopu, wanawake wakavaa vitopu, tukawapelekea madawa ya kuharibu nywele zao ili waonyeshe nywele zao. Huo mji tayari watu watakuwa waovu, hata kama utatoa mawaidha maisha. Tunafanya kwa kuwa ni wajibu, tusende tukaulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tulikupeni aya zetu, mlizitumia wapi nyinyi na mmezifanyia kazi kinamna gani? Lakini ni maafa makubwa watu kuachiwa wakawa wanakwenda utupu, eti sababu hawaendi utupu kama wanyama tu, lakini kupunguza nguo zao ambazo zinastahiki wapunguze ndani ya majumba yao ni shari kwa nje, ni shari. Alafu tunapiga kelele watoto shule hawafahamu, waombewe dua misikitini. Watafahamu wapi watoto? Wanateremshwa kiwango chao cha elimu. Watoto wana ufahamu mzuri, hususan watoto wa Kiislamu, akili zao ziko hali ya juu kabisa. Sie ndo tuna akili zaidi kuliko wengine, hata kama anatuita ndazimu. Akili zao ziwe za juu kabisa. Tunapiga kelele na madua, watoto hawafahamu. Si watoto tu walikuwa hawafahamu, mpaka sasa watu wazima imekuwa sasa ufahamu umekuwa una tabu. Jicho halitoshiba kuona. Lishibishe jicho lako kwa kukinai, na sikusikia tu unamishe macho yako chini labda uende hivi. Hapana, inamisha moyo wako. Kinaa, unamishe moyo. Moyo ndo hazina kubwa ya macho na viwiliwili vingine. Kwa hivyo inamisha moyo wako na wangu, tuupe kinaa. Tukishaupa kinaa moyo, basi hautoweza kuangalia kile na kile kwa njia ya haramu na matamanio. Tumuoneni haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuoneni haya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumfanyia mambo ambayo hayamstahiki. Jicho halitashiba kuona. Jicho lina mambo. Leo watoto wetu wangapi wameshaharibika kwa sababu ya television. Ndani ya nyumba hazina udhibiti mzuri television. Watoto wanaangalia mambo yasiyofaa, mambo machafu. Sasa watoto wamekuwa washakubali mambo ya maisha ya watu wa magharibi. Sasa hivi kila nyumba inaonekana hakuna michezo iliyokuwepo isipokuwa michezo ya mapenzi. Yakizungumzwa mawaidha, habari ya kwamba watu waache machafu, ikitajwa zinaa mtu utasikia anataja matusi pana watoto. Uongo. Ndo kazi zako, unajitetea tetea tu. Mbona mchezo ukiwa una matusi na watoto wanakuwepo? Sasa hivi imekuwa watoto wa kike na wa kiume ndugu wanafatana, utaogopa, wanafatana mpaka utaogopa. Hana tatizo mtu kumkamata dada yake, ndugu yake, kumkamata mkono, lakini inafika pahala mpaka mtu na ndugu yake wa kike na wa kiume, watoto washakuwa rika ambalo linakubaliana na suala zima la matendo ya ndoa. Anafika mtu anambusu ndugu yake, anamchuma sasa hivi, anamkamata sasa hivi, halafu na huku anacheza blues. Pana salama hapa? Na sisi tunaona maendeleo. Ukija ukaambiwa kama ni mtu na ndugu yake utashangaa ukhabithi uliokuwepo hivi sasa. Hakuna maadili mazuri. Na alafu mwanamke unamkuta mtoto tayari amefikia rika la kutamanisha wengine kwa kaka yake, basi ndo ataidie kujifunika nguo hivi. Lakini kumbe hata kama akikaa katika hali, lakini watu hawaaminiani kwa sababu ya imani. Kwa kaka yako hakuna tatizo lolote. Akiwaona watu wengine anavua sasa.
Ya ajabu. Na wengine wanashindwa, hata kaka yake anamheshimu sana, kumpa mkono anashangaa ile, ili asalimiane na kaka yake, wasalimiane assalamu alaikum, wapeane mikono, basi unamwona anarejesha. Lakini akiweka ofisini, cholo mimi ndo ninapokupenda nipe 5, ngoja akupe 5, ngojea atafika mpaka kwenye 10 huyo. Wanawake wangapi ofisini wanakamatwa kamatwa ovyo huko? Kuna vitu mwanamke ukishikwa tuna ambaye alikuwa si mumeo na anaweza kukuoa, kuna vitu vinapungua. Ichukue sukari weka iweke kwenye freezer, itakuwaje? Chukua sukari ikaiweke kwenye freezer. Wakati sukari huku ilikuwa inakaa katika hali yake, inaonekana kwamba hii ni sukari. Ukiitia kwenye freezer itageuka shira. Na mwanamke anapokamatwa mkono, akishikwa mkono na mtu mwingine ambaye yuko nje na anaweza kumwoa huyu, atakaposhikwa tu ule mkono wake, kuna vitu vinayayuka. Ndio hivyo hivyo. Halafu ndo unapokuja kuleta mambo ya ajabu, ushaolewa unatuletea story mbaya mbaya tusizozielewa. Mie basi hata nikitembea na mume wangu sisi lolote, utaishi vipi na pashayayuka? Acha mdomo wazi, mimi namwaga vitu. Maana tukioneana haya sana naona hatufiki tunakokwenda. Sema pasua, mbona msemi? Sema pasua baba, pasua. Nyundo gonga we. Ndio. Kwa watu wa siasa huko si mnawaambia sema baba, sema. Tena huku hakuna kusema, huku ndo kwa kusema hasa huku. Huku ndo kwa hala kwake hasa, tuseme kweli kweli, maana huku hakuna uongo. Ule uongo mtupu, huku hakuna uongo. Kwa hiyo jicho alitoshiba kuona. Harakati zote chunga sana na jicho. Kuwa tahadhari ndugu yangu na macho yetu haya, kwani macho yatatosha kutuingiza katika masala mazima ya balaa. Leo kuna watu hawaridhiki, kina mama wengine wakivaa nguo zao zisizostahiki katika sehemu za starehe au nje pahala popote, atavaa nguo ya bluu na macho ya bluu. Msifanye vituko nyie, hususan pawe na shughuli, kila mtu macho yake yamebadilika. Ana macho ya chocolate mbali, ana macho ya bluu mbali. Hali kama hii ni hali mbaya, inatisha. Tuokoane vipi jamani? Tuokoane kinamna gani? Qu anfusakum wa ahlikum nara, haya ndo maokozi, ziokoeni nafsi zenu na jamaa zenu na moto. Haya ndo maokozi. Kama mtu hakuokoka na moto, hata kama ataishi miaka mingapi katika ulimwengu huu, nawe awe ana raha za kila aina, huyo ameangamia na anakwenda kuingia pahala pabaya. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Itashiba kuona nayo wewe. Kuna sherehe ya Idi, watu watahangaika sana macho yao, watakwenda kumali kustarehesha macho yao, lakini wajue kwamba hiyo ni si starehe tena, sasa imeshakuwa ni maudhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wengine wataingia motoni kwa sababu ya macho yao tu. Tuko wapi?
Mbaya, imefikia pabaya. Kaumu tu mawaidha yenu mtii pepo, tutie pepo mbaya, basi tukuongezeni pepo tu. Mtapata wengine watakwambia habari hapo, wengine tutusi hapo kidogo, wengine watasema